Swali gani popote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Ture Mbazumutima. Talk Time ni kipindi ambacho kinakujuza, kinakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Na Talk Time ya leo itakuwa pamoja na Magara Namazi Hassan ambaye ni mwigizaji maarufu hapa nchini Burundi. Jina lake maarufu linajulikana kama Mugisha, ndio tutakuwa mgeni wetu rasmi wa leo. Na kumradhi kidogo, Talk Time ya leo tulitoka nje kidogo ya studio, tulipata fursa ya kukaribishwa nyumbani kwake kabisa. Asante sana kaka kutukaribisha.
Ah, nami nashukuru sana. Karibu sana, karibuni sana.
Habari za nyumbani hapa?
Salama, tunashukuru Mungu.
Kwanza kama kawaida Talk Time tunaweka mada mezani, na hiyo mada tunamuita mchambuzi ambaye ana uzoefu katika kazi hiyo ili aweze kutupa mwanga kuhusu mada ambayo tuliandaa. Na mada ya leo si nyingine, ni kwa nini filamu za Burundi hazivumi? Hili swala nikizani watu wengi wanapenda kulijiuliza sana. Lakini kabla kwanza hatujaingia ndani ya mada, ningependa kwanza niulize swali la mtani kidogo.
Mm. Mm.
Mfano hivi, upo likizo, hauna kazi yoyote, ukiwa hapa nyumbani, huwa unapenda kufanya nini?
Mm. Nikiwa nyumbani mara nyingi huwa napenda kucheza na watoto wangu, kucheza na mke wangu, yaani nakuwa karibu sana na familia yangu sana.
Yeah.
Yeah.
Yaani unapenda kukaa zako tu nyumbani.
Kama kawaida natania na wanangu, nacheza nao, nawasomesha, nawadurusisha baadhi ya vitabu vya dini au vya shuleni kwao, vitu kama yaani inakuwa ni wakati na muda mrefu sana nikiwa na familia yangu kwa karibu sana.
Yeah, sawa sawa. Haya, tuingie sasa katika mada husika. Kwa nini filamu za Burundi hazivumi?
Mm.
Na tayari ni kazi yako, wewe ni mwigizaji mkubwa ambaye anajulikana ndani na nje ya nchi. Unahisi ni kwa nini?
Mimi nafikiri hili swali lako lina mambo mengi sana. Unaposema kwamba kwa nini filamu za Burundi hazivumi, sababu zipo nyingi tu sana tena sana. Zipo sababu za kitaalamu, zipo sababu za kibinadamu kama kawaida, zipo sababu labda za nchi yetu yenyewe. Nikianza labda katika sababu haswa, nianzie kwa waigizaji kwanza wenye filamu zenyewe. Ukitazama filamu zetu sisi Burundi, wengi wetu huwa hatuleti content ambazo ni zenye manufaa kwenye jamii yetu, kwenye Warundi, wale ambao tunaishi nao au yale ambayo tunayapitia, kile ambacho raia wanachokihitaji. Unakutana mtu labda content nyingi ziko kwenye mapenzi tu au vitu vingine visiokuwa na msingi. Sasa unakuja kujikuta kwamba watu wanakuwa hawana ule moyo wa kusema kwamba acha tutafute kitu fulani tukitazame au tukishabikia au tufanye hivi. Unajikuta na wengine tunapenda kufanya vitu inaitwa copy paste, maana tuna copy vya watu sana. Maanake hatuna ule, hatujui kwamba bana mimi ni Mrundi, kuna vitu ambavyo mimi sitakikani kuvifanya, kuna vitu ambavyo mimi sitakikani kuviigiza hata kama ni movie. Unaona? Nimeona Watanzania labda wamecheza scene fulani, wanawake wamevaa hivi au walifanyana hivi, walibusiana hivi na vile na vile. Yaani tunacheza vile vitu ambavyo kwa sababu wengine wamevicheza na sisi tuvicheze. Yaani hatuna ule ubunifu wa kutosha kwamba acha nitengeneze kitu ambacho kitakuja katika macho ya watu kiko tofauti na cha wengine. Kwa sababu jamaa kacheza hivi, Kalume kafanya hivi, sijui ile kafanya hivi, na wengine wakutana mtu, wakati mwingine anakutana hata mtu anamuiga hata mtu mwingine hata kwenye sauti. Umeona? Yaani anamuiga hata kabisa msanii fulani, anafahamika msanii fulani, lakini anajiforce kumuiga hadi kwenye sauti, kwenye mambo yake na nini. Unaona? Sasa unakuja kujikuta kwamba hatuna vile vitu vipya au vitu vya maana vya kuleta katika watu ili waweze kupata ile faida. Maanake waigizaji wenyewe au waandishi wa movie wanakutana zile content si content haswa ambazo zinatakikana kuletwa katika watu, kwa sababu unapokuwa unatengeneza movie yako, unaitunga movie yako, kwanza wewe ni nani, uko wapi, na raia wanahitaji kitu gani, matatizo gani ambayo yanawakumba raia, kwa sababu movie niseme kama ni katika sehemu ambayo mojawapo ya kutoa ujumbe. Ndio maana unasikia wanakuambia msanii ni kioo cha jamii. Maanake asili ya kioo ni mtu kuitazama akajikosoa. Maanake ana tongotongo na sehemu fulani, acha nijikosoe. Kumbe sasa unakuja kujikuta watu wengine wanaingia katika sanaa hiyo, labda wasanii wenyewe labda nataka umaarufu tu, hajali anatengeneza kitu gani, apate umaarufu, apate mademu au apate wanaume au apate hivi na vile na vile. Yaani hana ile lengo ya kusema kwamba mimi nataka kuwa kioo cha jamii ili nielimishe jamii, kwa sababu movie ni mojawapo ya sehemu ya kutoa elimu kwa jamii.
Watu wakufate wapate faida. Haiwezekani kitu cha zaidi ya dakika 30, zaidi ya saa moja unaandaa umuikaze mtu kitu cha saa moja, saa moja na nusu, kitu ambacho hakina faida ndani yake. Yaani mtu akae anatazama tu, asa hii inaanzia wapi, inaishia wapi, katikati kuna, unaona?
Yaani tatizo la utungaji wa story.
Kwanza utungaji wa story, unaona bado ungali ni mtihani, maana mtu unatunga kitu tu, bana itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi.
Mhm.
Yaani mtu anasema sema tu, ukienda kwenye shooting mtu amesema sema tu story yake na nini. Sasa hapo mwe itabidi tupambane kufanya hivi na hivi. Unafanya kitu ambacho kwanza kile kitu mtu akikaa kama nilivyosema aseme kweli, yes, hawa watu wana akili, hawa watu wanajua wanachokifanya. Wengi maana wengi katika wasanii Burundi tuko wavamia mada, maana kwa sababu mwenzangu kafanya, ana mimi acha niingie, kwa sababu mwenzangu kafanya, acha na mimi nifanye, naweza nikawa kama yeye. Kumbe kuna vitu ambavyo lazima kwanza uigize movie. Kwanza kuna kitu kinaitwa kipaji. Mtu eba, je, hichi kitu nina kipaji nacho au sina kipaji nacho? Hichi kitu na elimu nacho au sina elimu nacho? Kwa hiyo wengi ni wavamiaji. Ndio maana kujikuta hata content zao story si story zenye mvuto, si story zenye kuleta faida katika jamii.
Mm.
Kwa sababu unapoleta kitu ni kama vile muuza vitu mfano, mfanya biashara mfano, wewe uko sehemu gani?
Mm.
Gitega, Ngozi. Ngozi wanahitaji kitu gani? Ngozi kwa wilaya, Ngozi wanahitaji vitu fulani, acha nipelekee vitu ambavyo Ngozi wanavihitaji. Huko Burundi, maadili ya Burundi yanasemaje? Hii filamu nayoitunga, maadili ya Burundi yakoje? Iko kinyume na maadili yetu au iko sambamba na maadili yetu? Umeona?
Okay. Hapo ulizungumzia kuhusiana na content.
Content haswa.
Mhm.
Alafu na pili sasa, kama nilivyosema, niligusia kidogo ni hao waigizaji wenyewe kule kuvamia mada.
Mm.
Maana yake kwa sababu wengine wamefanya, acha na mimi nifanye. Kwa sababu na wengine wameimba, acha mimi, acha jamaa kaigiza, acha na mimi niigize. Bila kujiuliza kwanza, je, mimi hichi kitu na kipaji nacho au na elimu nacho? Yaani kwa sababu mtu hana kipaji wala hana elimu, lakini kavamia tu mada. Na watu kama hawa huwa wanaharibia sana wale ambao wanafanya vitu kwa vipaji na kwa elimu, kwa vigezo fulani.
Mm.
Unaona watu na hao wako wengi, si katika movie tu, hata katika sanaa zingine wapo, hata utangazaji, hata uimbaji, vitu vyote utakuta kwa wavamia mada hao huwa hawakosaji.
Mm.
Yaani na hao sasa na wakati mwingine wakutana hao ndio wengi.
Hawakosaji.
Sasa wakishakuwa wengi wanasababisha hata watu wanakuwa Burundi hamna kitu. Eh bwana, hamna kitu. Kwa sababu gani?
Mm.
Wavamia mada ni wengi. Yaani wasiokuwa na malengo mazuri kwa jamii ni wengi.
Okay.
Alafu na jambo la tatu, ile support sasa. Support sisi Burundi kwetu bado iko chini sana, hasa tukianzia upande wa serikali.
Mm.
Support iko chini sana, tofauti na zingine nchi. Zingine nchi wenyewe tukitazama Rwanda, kwa mfano kama Rwanda, unaona sisi tumewatangulia katika uwanja wa movie.
Mm.
Sisi ndio tumewatangulia katika uwanja wa movie.
Mhm. Okay.
Hata katika masuala mazima ya music kuimba. Burundi ndio wamewatangulia wenyewe kuimba, hata Tanzania vile vile. Lakini ile support sasa ya government yetu bado iko chini sana. Na si katika swala zima la movie tu, hata katika sekta nyingi hizo za wasanii waimbaji, kila siku tunawasikia wanapiga kelele, sisi tunahitaji support, hatuna support na kila kitu.
Mm.
Ukitazama hata upande wa makampuni, support ni ndogo sana kwenye masuala mazima haya ya wasanii. Na wakati ni sehemu mojawapo kubwa sana ya kutoa ujumbe mkubwa. Hili huwa nalizungumza sana na nilisema na huwa naliomba sana serikali sana kusapoti sana vijana ambao wanajituma katika ulimwengu huyu wa movie au wa music au vingine kwenye vipaji tofauti. Ni kitu muhimu sana kwa sababu unakuwa umeziwia katika baadhi ya mambo machafu au mambo ambayo yanaweza kuwa kinyume na maendeleo ya nchi. Kwa sababu ukichunguza wanaovuruga nchi asilimia kama 90 utakuja kujikuta ni vijana. Wana mfano hata wao unasikia mtu mfano karusha grenade, kafanya hivi, wengine wamekwenda kuvuruga hivi nchi na kila kitu. Kitazama asilimia 90 ni vijana. Na kwa nini wanafanya vitu kama hivi? Ukichunguza unakuja kujua ni ile kukosa kazi, ni ile njaa, kwa sababu mtu ukishakuwa kuna kazi yako unapata mshahara wako mzuri, mwisho wa siku nani atakuja kuambia ati kamue fulani, kapige grenade sehemu fulani? Haiwezekani. Yaani unakuwa umepunguza asilimia kubwa sana katika vurugu fulani upande wa siasa na upande wa maendeleo ya nchi. Ndio maana hata nchi ambazo zimeelewa hilo wanawekeza sana pesa nyingi sana katika masuala mazima ya sanaa, nyingi sana, nyingi sana kabisa, kwa sababu ili wale vijana akijua mimi nitatunga movie yangu bwana, nitapata support ya government kiwango fulani, nitapata support ya makampuni kiwango fulani, kwa hiyo maisha yangu yatakuwa sina wasiwasi.
Mm.
Hautakuja uniambie mimi bwana Mugisha, tunataka bwana tuandalie vijana, tuangalie jinsi ya kuvuruga nchi hivi. Sitakubalia kwa sababu nina maisha yangu, nina kazi zangu. Unaona? Lakini ikiwa sina kazi basi tafanya kile ambacho Nitakuwa nimeombwa bila kujali ili nipate mkate.
Sawa sawa. Ya, turudi nyuma kidogo kuhusikana na filamu yako ambayo ilikupa umaarufu zaidi, iliyoitwa Mugisha.
Ndio.
Ile filamu ilifika mbali. Unahisi mlitumia ni njia zipi ambazo mlitumia ili iweze kufika mbali na imesapotiwa, na unahisi imesapotiwa kwa nini na kwa nini? Ni maswali mengi na kuuliza kwa mpigo, alafu utajibu kwa pamoja.
Ndio.
Na kwa nini hadi sasa unafikiri tofauti iko wapi kati ya movie zako za hivi, kwa sababu movie zako hazisikiliziki kabisa mwenyewe na kufuatilia, lakini naona kabisa sio ule yani speed ambayo ulikuja nayo kama Mugisha katika filamu za kwanza na hivi kuna utofauti mkubwa.
Ndio.
Unahisi tatizo liko wapi upande wako kwanza?
Mimi upande wangu niseme kwamba unaona, kwanza wakati nilipotengeneza Mugisha kulikuwa hakuna movie ambazo zilikuwa zinafahamika kwamba hii ni movie kabisa ya Warundi, kinyume na movie za bwana nani, huyu mzee wangu bwana nani, bwana Ngabo Leonce.
Leonce Ngabo. Mm.
Kulikuwa kuna zingine movie ambayo ilikuwa ni michezo tu ya kawaida, tamthilia za mucho na nini na nini, unaona, kulikuwa kuna movie.
Mhm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa mmoja wapo wa watu ambao wa kwanza kabisa wametengeneza movie kwenye lugha ya taifa, kwa sababu hata ile zile za Ngabo zilikuwa katika lugha za Kifaransa. Na sisi tulikuwa katika mmoja wapo wa watu wa kwanza walitengeneza movie kwenye lugha ya taifa. Sawa? Ni kitu ambacho kilikuwa kwanza kilikuwa ni kipya katika macho ya watu. Alafu pili, ile historia ilikuwa ni historia ya msisimuko mkubwa kwa wale watu ambao sawa na historia ya nchi yetu, na ni nchi ambayo tulikuwa katika miaka mingi tulikuwa katika vitani, alafu baadaye pakawa mayatima wengi sana. Umeona? Alafu swala zima hilo likaonekana kwamba watu wanakuwa wanalelewa sehemu tofauti, anakwenda labda hana wazazi au hivi, anakwenda huku na kule kupata matatizo na manyanyaso kama hayo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumetia vitu ambavyo kila mtu akitazama anaweza katoa angalau kitu kwamba baba, mimi nimefaidika kitu fulani. Sawa na maisha yangu mimi, sawa na matatizo, kwa sababu hakuna binadamu asiyekuwa na matatizo. Kila mwanadamu ana matatizo. Asiyekuwa na makubwa na madogo, asiyekuwa na madogo ana makubwa. Kwa hiyo katika ile movie niseme kwamba palikuwa vitu ambavyo kila yule ambaye ni Mrundi labda anaweza akasema, ah, kwa kweli hichi kitu mimi kimenifaidisha kitu fulani. Hicho niseme kwamba ni kitu cha pili. Ni kusema kwamba labda ilipata support, wala hata haijapata support ile Mugisha.
Mm.
Ilikuwa niseme kwamba ilikuwa ni kama ni miujiza, niseme huwa nasema kwamba kuna miujiza ya Mungu ilikuwa ndani katika ile movie. Kwa sababu hakuna media hata moja ilisupport ile movie.
Mm.
Wala serikali, wala mtu fulani, sema mtu fulani labda kai sponsor, kai support ili isonge mbele, hamna hata mmoja. Ile ilikuwa ni movie, mimi huwa naitoa kama ni ile ilikuwa ni movie ya miujiza kwangu mimi. Kwa sababu ilivyotambaa, ile nakwambia kizuri huwa kinajiuza.
Mhm.
Na sawa na zama zile na kipindi kile kulikuwa hapajakuwa waharibifu. Sasa kile nimesema hapo, kulikuwa hapajakuwa wavamia mada.
Mm.
Umeona? Sasa wale wavamia mada walikuwa bado hawajapatikana. Na sisi tuko katika watu ambao walileta motisha kubwa katika vijana wengi kusema waanze kuamka na wenyewe waanze kutengeneza movie zao. Kwa hiyo wale wavamia mada walikuwa bado hawajaanza kuharibu area. Kwa hiyo tulikuwa kama tuko peke yetu. Hii ni moja kwa sababu isababisha Mugisha kupiga fora sana. Na kwa nini za sasa hazipigi fora kama Mugisha alivyopiga fora? Unaona, dunia ya sasa na kipindi kile kuna utofauti mkubwa sana.
Mhm.
Unaona kwa sasa mfano sisi tunapotengeneza filamu hatuzitii kwenye ma CD. Watu kwa sasa mfumo mzima wa ma CD, mzunguko mzima wa ma CD kwa sasa haupo tena Burundi, uko umetoweka. Kwa hiyo ule usambazaji wa zile movie zetu kuzisambaza katika raia wa Burundi umepungua kiasi kikubwa sana, kwa sababu sisi tunapotengeneza filamu zetu huwa tunazitia YouTube. Na YouTube ukichunguza kwa Warundi, kwa Burundi kwetu ni asilimia ndogo sana ambao wanaingia YouTube. Wadogo sana, sana kabisa.
Mhm.
Ndio maana utakuja kujikuta ile nguvu sasa inakuwa inafanya nini? Inapungua. Kwa sababu ukichunguza historia na filamu unazozipanga kwa sasa, kihistoria na utaratibu unavyochezwa ni mkubwa kuliko Mugisha. Lakini upande mzima wa kuvuma sawa, kupiga fora kwa watu ndio unakuwa unafanya ile nguvu imepungua, kwa sababu ni wachache wanaoziona. Umeona? Na sehemu tunapoziweka zile movie huwa inafikiwa na wadogo. Chunguza sawa na Burundi kwetu ni wachache wanaotazama movie zile.
Ukizungumzia kuhusikana na viewers kwenye mtandao wa YouTube, asilimia kubwa unafikiri unafahamu kwamba Burundi kuna watu wengi ambao wanafuatilia vitu vya nje humu humu, yeah.
Yeah. Ndio. Wanafuatilia.
Kwa sababu nashuhudia kwa macho yangu mawili, kwa sababu kuna wengine hata wana download kipindi chote cha saa nzima au wana download these movies, wanafuatilia Watanzania, wanafuatilia Watanzania, wa Kenya, wa nani.
Wapo. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Mwanzo ulisema kama kizuri hujiuza chenyewe.
Ndio, ndio.
Kuna wengine sasa wanasema kwamba Burundi hakuna vizuri, ingekuwepo vipo vingejiuza.
Mm. Mm.
Wewe ukikutana na mtu ambaye anakuambia kama Burundi hamna chochote, yaani vitu vyenu si vizuri ndio maana havitoki, waweza kumwambia nini?
Mm. Ndio. Mm. Kikweli hao ni katika wale watu ambao wa kwanza mimi nawaita ambao si wazalendo.
Mhm.
Na moja mwa maradhi ya Burundi sisi tunayo, hatuna uzalendo. Hatupendi vyetu. Yaani mapenzi kwa vyetu ni machache. Yaani niseme kwamba kwa Afrika tawezekana tukawa wa mwisho. Sawa, ukitazama kama Rwanda. Rwanda vyao sio kama ni vya ajabu. Vya kawaida sana. Wakati mwingine tunawashinda na mbali sana. Lakini hebu ukitazama vitu vyao wanavyovisapotiana, ndugu yangu, utashangaa. Wakati ni nchi ndogo kuliko sisi. Sawa? Yaani ule uzalendo, kupenda vyetu bado ungali mdogo. Na ndio maana mimi nilivyosikia kipindi kile mzee aliyotangulia Mheshimiwa Rais alikuwa amefungua jambo zima la uzalendo, nilikuwa nimependa sana hichi kitu.
Mhm.
Kwa sababu mmoja wa maradhi tunayo Burundi, niseme ukweli, uzalendo. Yaani ile patriotism ni ndogo sana, kiwango kikubwa sana. Yaani mtu yuko tayari kumsupport hata mtu mwingine, mtu tu baki tu labda si Mrundi, ili mradi si Mrundi tu. Anafikiri tu mimi nikimweka jamaa atasonga mbele, atakuwa na maendeleo, atajivuna na kila kitu. Sasa inakuja licha ya uzalendo sasa kule kutokupenda vya kwetu, na vya kwetu tunavyo vingi tena vizuri kukompea na vya wengine tunawashinda. Viko vingi tunawashinda, vingi sana. Lakini ukitazama vile vya kwao vya kijinga vingine ambavyo havina ile ladha, vinafuatiliwa, vinapendwa, vinafanya. Hebu tazama mfano, nikuonyesha swala zima la uzalendo kwamba kwetu sisi ni mtihani. Ukianzia hata kwenye mamedia yetu Burundi, sawa?
Ndiyo.
Redio, sawa, nyingi Burundi unasikia mfano upande wa nyimbo wanazipiga ni nyimbo za nje, wasanii wa nje. Lakini hebu nenda Kigali kidogo, ukae hata siku 2 3 4 5, ufungue radio station za Rwanda, useme utasikia hata nyimbo ya Burundi basi hata kwa dakika ngapi?
Hamna.
Ni mara chache. Hebu ingia Dar es Salaam usikie kama utasikia hata bana ametiliwa sijui Fizo, sijui Fasabi, sijui nani, hebu si hichi kitu. Unaona? Yaani maradhi makubwa sana ya kwanza ambayo tunao si Burundi, kukosa ule uzalendo, kutokupenda vyetu. Si wanasema eti kwamba vyetu si vizuri, si kweli. Vitu viko vizuri na kama si vizuri, hebu tuanze basi kupenda hivyo ambavyo si vizuri, tuanze kuvisupport, tuone hatua ya kufuatia kwamba haitakuwa nzuri sasa.
Mm.
Tuanze tubadilike from now kwamba pamoja na kwamba vitu si vizuri, basi acha tuvisupport hivyo hivyo kwanza, kwanza tuvifikishe kwenye hatua fulani, alafu tutakuwa tunamwambia jamani, pamoja na hivyo jamani, tubadilisheni kwa sababu wenzenu unatazameni wenzenu wanafanya kadha kadha kadha.
Mm.
Angalau ikiwa basi kama tuna ule moyo basi wa kusema acha basi tusaidiane sisi kwa sisi.
Mm.
Hicho kitu hakuna, uzalendo hakuna.
Uzalendo hamna.
Alafu na roho mbaya sasa.
Kweli. Mhm.
Ile roho mbaya sasa, ile asili tu roho mbaya ile. Kwa nikimsupport fulani ataonekana amesonga mbele. Nikifanya fulani fulani nikimsupport ataonekana kama yeye ndio yuko juu, yuko hivi. Yaani ile roho mbaya sasa ya asili inaingilia ndani. Kwa nini yule? Kwa nini yule? Kwa nini yule? Hiyo inaleta tabu sana katika masuala mazima. Burundi hatuna yale maendeleo. Alafu na kingine kitu kana niseme kwamba ile sasa kutokujituma ipasavyo, na sisi upande wetu kule kutokujituma ipasavyo, yaani mapambano kwetu ni madogo sana. Wenzetu huwa wanachoka sana. Vijana wengi kwa sasa wanapenda mporomoko, hasa vijana wa town. Mimi huwa nawasema sana vijana wa town wengi wanapenda mambo vitu vyepesi vyepesi sana, mporomoko sana.
Mm.
Yani kile kitu kwamba mfano tumetengeneza movie, wanabidi tuende na mguu kidogo kwa sababu gari imepata tatizo au hatuna nauli. Ah brother, mbona hivi na hivi hivi, anza kuletea maneno na kila kitu. Kwa hiyo hao bana, hii vitu tunatengeneza hatuna udhamini. Kwa hiyo tutachokea bure tu hivi. Jamani, tupambane kwa sababu kule mbele ni pazuri. Hamna kitu kama hicho.
Yaani hawataki yale mambo ya mbele huko.
Yani hawataki, yani hawana vision.
Mm.
Eh bwana, acha nipande leo kama wakulima, anapanda leo anakwenda nyumbani, anajua baada ya miezi kadhaa atakwenda kuvuna. Sisi wengine tunataka tupande leo tuvune leo, kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu kingine nacho, kwa nini hamvumi? Wengi wanasema kwamba yale yale uliyoyasema mwanzo kwamba mnakopi sana stori za watu.
Ndio. Ndio.
Yaani ukitazama movie ya Burundi utaikuta kuna movie ya Kitanzania zamani au ya ingine nchi ya zamani iliwahi kuchezwa vile, then wanaleta vile vile, wanachukua ni copy paste, nikizungumzia hicho.
Mm. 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 Ndio.
Lakini tuachane kwanza na hivi, kipi kifanyike sasa kama suluhu?
Ndio. Kama suluhu mimi niseme kwamba watu kwanza Tubadilishane nia, tusafishane nia kwanza, nafsi zetu zisafiki kwamba tupande kwanza, tupende vyetu, tupende vyetu hata kama vitakuwa ni vibovu au vitakuwa kwamba havina mwelekeo. Kwanza tuvisapoti, labda katika hatua moja ama nyingine vinaweza vikabadilika vikawa bora kutokana na ile sapoti ambayo tunavipatia sisi wenyewe. Yaani tubadilike kwanza sisi Warundi, tusapotiane sisi kwa sisi kwanza kabla ya kusapoti vya wengine, tusapotiane jamani. Mfano hata YouTube huko basi, mfano kama kuja Isanamu TV kusubscribe, hivi vinakugharimu kitu gani? Kama si tu si ile roho mbaya tu, mtu anakuwa tu kwa nini huyu jamaa au sivipendi au basi hebu subscribe kidogo kwenye Isanamu TV. Haikugharimu kitu chochote. Si uko YouTube, kama kwa mfano uko YouTube unatembea na vingi vya Tanzania vya wapi vya wapi, hebu subscribe kidogo basi hapo ili Isanamu TV iwe na nguvu kidogo. Unaona, tupende vya kwetu kwa hali zote, ni vya kwetu. Ni kama vile mzazi wako, hata jinsi alivyo aliyokuzaa hauwezi ukamkataa ukamchukia ukampeleka mbali. Au mtoto wako ule, wewe mtoto wako ambaye ni mtoto wako ulimzaa, hata awe na tabia zipi, atabaki kuwa mtoto wako tu. Kwa hiyo huwezi ukamthaminisha mtu mwingine baki kinyume na mtoto wako, utakuwa labda hujajaliwa kama wewe ni mzazi. Kumbe kwanza tupende vyetu. Alafu pili, niseme kwamba tupunguze jamani uchawi. Mimi ili nilikuwa nimelisahau kwa sababu bwana napenda kulizungumza sana kwenye vipindi vingi sana. Tupunguze kuchawiana. Maana tukimwona mwenzetu anapiga hatua fulani, tusiwe wengi wa kukimbilia kumchawia. Sisi Afrika, niseme kwamba ni ili tatizo la Afrika, hasa kama kwetu ndio kabisa sehemu ambapo kuna njaa na umaskini mwingi, huwa kinachofuatia ni uchawi. Wengi sana tunachawiana sana. Kutana mtu ni kijana, labda anafanya vyake, anafikiri kwamba ili yeye afanikishe lazima kwanza mzime mtu fulani. Kwanza mzime fulani, mzime kwa nizime kwanza sanamu, nizime kwanza ili Mugisha yangu isonge mbele. Huyu ni ushetani na uita. Kwa sababu dunia ni pana na mafungu ya riziki ni mengi. Maana Mungu ni mwingi wa kugawa riziki. Unaona? Kwa nini tutiliane kauzibe kakufanyia uchawi? Yaani wengi tunachawiana sana. Mfano jamaa anaanza kufurukuta ndio anapaa. Huyu haiwezekana atasonga mbele. Acha tumzime. Unasahau kwamba huyu akisonga mbele haiwezekana kesho kesho kutwa akawa akajibrand vizuri, atawapatia kazi wengine vijana, atawaajiri hata makameramani wengine watapata kazi kupitia huyo bwana. Lakini sisi hiyo akili hatuna. Yaani jamaa amesonga mbele, acha tumshushe sasa, tumshindilie asisonge mbele. Hiki ni kitu ambacho kikweli na waomba sana watu watazamaji ambao wanafuata kipindi hiki, tupunguze hii hasadi inayotutuma kwenda kuchawiana. Kwa sababu kuchawiana, uchawi ni moja mwa nguvu za giza ambazo zinasambaratisha, ambazo zinafifiza, zinamfanya watu, hasa kwa wale watu ambao labda hawana ile imani, ile power of imani, kujiweka katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Sasa nakuta wengi sana wanaharibikiwa, wengi sana na katika mambo yetu, kazi zetu nyingi tunaharibikiwa sana kutokana na vitu vya uchafu uchafu vya kichawi. Kwa hiyo tuache hizi roho chafu za kuchawiana sana, kwa sababu na please, unavyomchawia mwenzako wewe mwenyewe unajiziulia riziki yako, unajiziulia baraka zako. Kwa hiyo tutaendelea kuwa katika umaskini, tutaendelea kuwa katika udhalili, tutaendelea kuwa kuonekana kama sisi hatufai, tutaendelea kuonekana kama sisi hatuna vitu vya maana, kwa sababu tunachawiana sana. Na wakati tuna vipaji kaka, vipaji vipo, fikra kubwa za tunazo, lakini hadi wakati mwingine mtu anakuwa na uoga, hata nikizungumza fikra yangu hao jamaa wanaweza wakanifanyia.
Kweli. Yaani inaonekana na uchawi unachangia kuhusikana na mambo ya Burundi kutokuvuma.
No. Unachangia sana sana sana. Hivi sasa vijana wengi wamekimbilia mambo ya uchawi sana sana, hata wasanii wengine, kwa sababu ya jamaa, acha nimkomeshe jamaa kwanza, nimfunge kidogo, nimpige vitu fulani, nifanye aka jamaa kanavuma, tukazimisha. Hii ni tabia chafu sana ambayo si tabia nzuri. Iwe sina si katika sanaa tu, hata katika biashara watu wanafanyana uchawi sana. Kwa hiyo hii ni jambo jamani tuliache, kwa sababu tukiendelea hivi tutaendelea katika kuwa wadhalili sana, na mwisho wa siku wengine ndio watakuwa wanatutambia katika mambo yao, na wakati hawatushindi chochote. Yule ambaye unamuona kwamba labda ni akili yako inaona kwamba huyu jamaa ameshapaa, yuko vizuri nini, hakushindi chochote, isipokuwa alipata fursa tu, alibahatika, hakupata labda amepenya katika wachawi hawakumgusa, alafu alipata support tofauti, ndio yuko juu anafanya vitu vyake vizuri. Lakini sisi bado tunazidi roho chafu, roho zetu ndio mbaya. Tusapotiane, tuache hizo roho chafu.
Kuna swali ambalo litakuwa kama vile tunamalizia malizia.
Ndio.
Wengi wanasema kwamba narudi nyumba sana kwa sababu na mimi nilikuwa nimesahau, kumradhi.
Ndio.
Mugisha ilivuma kwa sababu ilikuwa katika lugha ya taifa.
Na bon, yawezekana ikawa ni mojawapo mwa sababu, yawezekana ikawa ni mojawapo mwa sababu kwa sababu
Na wazungumzaji wa Kiswahili hapa Burundi, inaonekana kwamba nyie watu au watu ambao wanazungumza Kiswahili katika movie wanalalamika kwamba hazivumi kwa sababu wanazungumza Kiswahili.
ndio.
Ni kitu gani unahisi hamuwaridhishi au ni tatizo lao ili uzalendo?
Mimi niseme kwamba utajikuta nimerudi ni kule kule, lakini licha ya hivyo Burundi, ulimwengu wa Kiswahili una historia yake Burundi, unaona. Na niseme kwamba hasa upande wa Warundi kuna jinsi wamechukulia Kiswahili kama ni lugha ya watu ambao si Warundi. Umeona? Kwanza hapo ni katika upande wa historia. Sawa? Yaani wamechukulia kama si lugha yetu, si lugha ya Warundi, ni lugha ya watu ambao si Warundi. Umeona? Wengi walikuwa katika hiyo mila kwamba akili zao kwamba Kiswahili bwana ni lugha ya wengine. Lakini sasa swali linakuja hapo hapo, mbona Kifaransa tukiongea wakati si lugha yetu? Hadi tukaitia Kifaransa ikawa ni lugha ya siasa. Si lugha yetu sisi. Kifaransa si lugha yetu, lakini tunaizungumza hadi shuleni.
Ndio ile wanasema utumwa.
Aha, umeona huko. Kumbe sasa hili ni tatizo ambalo huwa nalambia hata Warundi wenzangu, tubadilike. Tubadilike kwa sababu Kiswahili ni moja mwa lugha ambayo inasikika na watu wengi kuliko Kirundi. Ni moja mwa lugha za kimataifa. Kumbe kwa sasa nashukuru kwa sababu hata shuleni kwa sasa Kiswahili kinafunzwa. Labda niseme kwamba kwa miaka ijayo, kwa kizazi kijacho, watakuwa wanafuatilia vitu vya Kiswahili sana, kwa sababu wanasoma Kiswahili hadi mashuleni kwao. Hii itakuwa mojawapo mwa kitu kitawasaidia wengi kufuatiliwa kama kawaida. Umeona? Yaani niseme ni ile complex ya Warundi wanayo kwamba Kiswahili bwana ni kinyamahanga, ni lugha za watu ambao labda huko, na wengine wanajua ni watu ambao wasiojielewa na watu wagea hivyo. Yaani kuna vitu ambavyo wanavitia katika ile etiquette ya Waswahili na wakati si kweli, na wenyewe wanafanya vizuri, wanatengeneza movie zao, baadhi yao ziko vizuri. Utakuja kujikuta ni katika ile ile ukichunguza sasa hao Waswahili wenyewe kama ulivyosema, wako wengi, unafikiri si wengi? Wako wengi sana, wengi tu. Na Waswahili huwa sisi ndio tunazaa sana hata kushinda hao wenzetu. Umesikia huko bwana? Tuko wengi tunazaana sana. Lakini tunarudi kule kule, support iko wapi? Hatusapotiani. Ile roho mbaya nimesema iko sana upande wetu kuliko hao wenzetu. Sana kupita maelezo. Alafu na ile swala la uchawi tena nimelizungumza ile. Ukitaka kujua kwamba sisi hatusapotiani, chukua mfano wa Buyenzi mfano. Sawa, mji wa Buyenzi inafahamika kwamba 90% watu wanaongea Kiswahili. Sawa? Buyenzi ukitazama mfano maduka ya Buyenzi. Sawa, yale maduka ya biashara zile. Sawa, Buyenzi pale Buyenzi. Anzia barabara ya kwanza hadi barabara ya 25. Kuanzia namba 1 hadi namba kule namba zote. Sawa? Ukichunguza sana utajikuta zile duka zile za biashara ni za watu ambao sio waongea Kiswahili. Na ndio wanadumu miaka nenda rudi pale Buyenzi. Wewe muongea Kiswahili sasa fungua duka lako pale, uone kama utafanya hata mwaka mmoja. Uone kama utafanya hata miezi mitatu. Sawa? Yaani iliyo ni kuonyesha kwamba ile support hakuna. Na wakati sisi ndio wenye ambao waerevu, sisi ndio wenye nguvu za ajabu sana. Ikiwa tukiamua kusapotiana tutaweza kufanya makubwa duniani. Lakini tukiendelea vile vile, haiwezekani jamani. Tuko kwenye genge la kahawa fulani, naona kijana fulani hivi na hivi. Tunachawiana hadi kwenye ndoa, hadi kwenye harusi. Mtoto wa mwenzao kaolewa. Ukisema mpelekee zawadi nzuri, mpelekee zawadi umetia mabomu. Kesho kesho kutwa siku mbili anaanza kusumbuana na mume wake.
Yeah.
Unasikia kama ni ile chuki iko katika mambo mengi sana.
Yaani support haiko tu kwenye movie au filamu, yupo pote, sehemu zote Waswahili.
Yaani sehemu zote, haya ni maradhi ambayo yako katika sehemu zote ambayo yanahitaji kabisa, niseme kwamba niseme sijui niseme mawaidha, sijui niseme nasaha, sijui niseme nini. Umeona? Yaani kuwasaidia sana wajitoe katika hizo fikra chafu. Kwa sababu sisi kabisa tuna nguvu fulani ambayo tumepewa na Mungu.
Ndio kabisa.
Lazima tuhakikishe kwamba tunafanya vitu vizuri. Sisi ni taa katika jamii. Hasa ile hatujielewi. Tu kama yani mcheza mpira ambaye yuko uwanjani hajui namba yake ni ipi. Ndio maana unaona vurugu zinakuwa nyingi. Mtu ni golikipa anataka kwenda kufunga goli. Sasa inakuwa ni matatizo. Kumbe hili katika hilo ni jambo ambalo linasababisha mambo yetu sisi hayasongi mbele. Alafu na mbaya na nyingine tena, watu ni wajuaji, kila mtu ni mjuaji, kila mtu anajua, kila mtu anajua, mimi najua bana, hautaki hatuulize. Hatuna ile taratibu za kuuliza wenzetu waliotutangulia kwenye sanaa, Bwana huyu ananishinda bwana miaka. Bwana huyu kusema ufike hapo ulipita njia zipi na zipi bwana? Bwana nimepita hivi na hii na vile. Nikienda atajisikia kwamba yeye ndio amenisupport. Unaona ile roho mbaya inarudi tena.
Mm.
Nikienda kwa kaka, bwana mimi ni msanii mfano. Napenda sanaa na kipaji, lakini sasa kuna vitu vingine bwana hatuwezi tukavamia. Bwana kuna wakubwa zangu wamenitangulia huko.
Mm.
Bwana kaka Mugisha vipi bwana, wewe ulifanya kitu ili upate bahati hii imekuwa kuwaje?
Mm. Yaani collaboration tu.
Unasikia? Ile collaboration ile hakuna, unaona?
Mm. Hakuna.
Hakuna. Yaani mtu anahisi kama nikimwambia atajisikia, ataona hivi. Hadi watu wengine wanakuwa na kichwa kwa mtu from eti mkoani huko, mtu wa vilimani, watu wajinga wajinga kusini kwenda kumuuliza kitu. Hapana, kuna vitu Mungu anavigawa vipaji, atazame mtu wa mkoani wala wapi. Na aliyekutangulia kutangulia tu.
Mm.
Anakuwa na vile ambavyo anajua bana hapa watu tukipita hivi tutakwama. Kumbe tufanye hivi na hivi na hivi. Unakutana mtu huko wanalalamika, bwana Mugisha bwana ana roho mbaya bwana, saidiage watu. Bwana bwana hivi na hivi. Wakati ushakwenda kumuuliza Mugisha akusaidie chochote kile akakunyima. Hakuna.
Mm.
Lakini ile tu tufanye bwana, kwani si movie tu, tutapanga panga hivi mambo yatakwenda vizuri. Ndio watu wengine wanakwama.
Okay, asante sana.
Wow. Ndio.
Na nahisi hauna la kumalizia, pengine lenye sikukuuliza lakini lilikuwa linahitajika kusikika kwenye video hii. Unaweza kama unalo, kama huna tunaweza kumaliza kwa sababu naona muda unakuwa.
Mimi nafikiri sitakuwa na mengine mapya ya kuzungumza kwa sababu mengi nimeyazungumza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Isipokuwa tu mimi tu nizidi tu kuwasihi sana sana vijana wetu sana, tujitume, tusiwe wavivu, tuendelee kujituma na tusiwe wenye kuchoka haraka. Maanake mtu unataka ufanye vitu leo tayari umefanikisha, hapana. Unaweza ukafanya 2, 3, 4, 5, 6, 7 hadi 10 hadi 20 usifanikishe.
Mm.
Lakini nasema kwamba never give up. Tusaidiane, tusapotiane na tuendelee kwamba tujue kwamba kesho ni pazuri. Leo kama leo labda umefanya vitu vyako havikubalika, usikate tamaa. Endelea kusapotiana, endelea kusapotiana. Penye utaona kile ambacho cha mwenzako, Mrundi mwenzako au ndugu yako, msapoti. Ingia YouTube, tazama channel ambazo zipo huko, Isanamu TV support, ingia kule wa Mugisha TV na TV zake mbili, Mugisha TV, Maadili TV, zisapoti zile, kuna kazi zake anazifanya, support. Wako wengi vijana wengi wetu wenzetu wetu, tusapotiane. Tusapotiane kwa sababu kesho tukisapotiana ile chuki itapunguka, zile roho mbaya zitapunguka, uchawi kuchawiana utapunguka. Yaani tutakuwa tuko busy na maisha, tutakuwa tuko busy na maendeleo. Sababu mara nyingi sasa tukiwa sio tu maskini, nani atamsaidia mwenzake? Tukiwa down sisi wote. Hebu imagine sisi wote tuko down, hakuna hata mmoja mwenye amepiga hatua, nani atamsaidia mwenzake?
Mm.
Tutaendelea tunachawiana hivyo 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 hivyo, yale yale mpaka mwisho wa siku tutaonekana kama hatufai.
Yale yale. Mm.
Tuendelee kusapotiana, tupende vyetu na tupambane zaidi, sababu hauwezi ukapata, kila aliyepata mafanikio ana historia yake. Kila aliyefika kwenye mafanikio unayemjua duniani, historia yake, anakuja alipoanzia, ana kipindi alikatisha tamaa, ana kipindi alifanya vitu vyake vikakwama, ana kipindi alifanya akakosa msaada, lakini afanya nini?
Mm.
Walizidi kupambana. Kwa hiyo tuwe wapambanaji, tusiwe wavivu, tusilali sana. Tuwe ile nakwambia, wanasema mtu tulale mapema, tuamke mapema. Ili tuchape kazi, tupambane. Tusijidharau haswa, tusijidharau kwamba mimi ni Mrundi bwana, sio nikafanya kitu, au mimi bwana nimeongea Kiswahili sio nikafanya kitu, Waswahili wenzangu wanafanya vitu vinakwama. Hapana, tusijidharau. Tuna nguvu, kila mmoja na nguvu yake ya kipekee. Kila mtu, mimi naamini kwamba bwana kaka, naamini kwamba kila binadamu ana kipaji ambacho Mungu alimkabidhi.
Mm.
Ni kiasi cha mtu kujua mimi kipaji changu kiko katika ulimwengu gani, na hii ni mada nyingine pana sana.
Mm.
Mtu kujua mimi kipaji changu kiko katika ulimwengu gani, kwa sababu ili nisiwe mvamia mada, kipaji changu kiko wapi? Ukijua kipaji chako kaka, utafanya vizuri.
Yeah.
Ndio.
Asante sana.
Mimi nashukuru zaidi.
Wapenzi watazamaji wa Isanamu TV, nikijaribu kufanya kwa ufupi ambayo ndugu yangu Mugisha au Hassan alizungumzia kuhusiana na mada ya leo, uchambuzi wetu wa leo, kwa sababu kwa kweli aliongelea sana kwa kina, kwa upana zaidi. Jambo la kwanza alianza kuongelea kuhusiana na content ambayo ndio chanzo kikubwa cha kufanya movies za Burundi hazivumi. Content kwa wale ambao wafahamu ni ule upande, yani kwa jinsi unapangilia mada fulani ambao unapangilia mambo jinsi atakavyokuwa.
Ni mada, yani ni kama mada
Unakutana mtu anapangilia historia yenye haina mafunzo yoyote katika jamii, au unakutana kuna mtu alipangilia story ambayo watu wengi wanaifahamu, hiyo inakuwa mtu hawezi kutazama video zako.
ladha.
Kitu cha pili ni copy paste, yani wale watu ambao wanapenda kucopy Unaona mtu ana copy movie ya Mugisha na anabadili tu ka historia tu.
Mm.
Mfano Mugisha alikuwa mtoto maskini, lakini anabadilisha tu kama kwa mtoto tajiri, lakini unaona mambo ni yale yale, kuitoa fasi fulani kuibeba fasi nyingine.
Mm. Mm.
Kuna ile sapoti akazungumzia kuhusiana na serikali yetu haisapoti movie za Burundi, na imo katika miongoni ya vitu ambavyo watu ambao hawasapoti ni serikali. Watu sasa watu katika jamii yetu, mfano kama watu ambao wanazungumza Kiswahili sapoti yao ni ndogo sana. Mugisha aliongelea kuhusiana watu ambao wanatazama video za nje ya nchi. Kuna Warundi tena wengi sana.
Mm.
Na kingine kikubwa sana ni uchawi. Alizungumzia kuhusiana na vitu ya uchawi, uchawi, tuacheni uchawi na ujuaji, kila mtu anataka kufanya kama anajua mambo. Ni kushukuru sana kwanza kunikaribisha nyumbani kwako. Tuko nyumbani kwa Mugisha, kwa wale watu hawapafahamu, nyumbani kwake ni pazuri mashallah, na mke wake tulimuona.
Na
Una familia nzuri, hongera sana.
asante.
Na tunafurahi kwanza kutupokea vizuri, kutupa muda, sababu watu ubize ubize bana ni hatari.
Ni kweli mimi ndio wa kushukuru zaidi kwa kuja kupoteza muda wenu kunifuata nyumbani kwangu. Nishukuru sana na nikupongezeni sana, nimependa sana vitu vyenu.
Asante.
Na nimependa utangazaji wako, jinsi wa kupresent vitu.
Asante sana.
Nikupe moyo tu sana kwamba usikatike tamaa, endelea kabisa, uko vizuri, uko vizuri sana.
Yeah.
Alafu na Isanamu pia naisupport pia, tuzidi kusapotiana kama ili nitalisema mpaka wakereke kiukweli.
Mm-hmm.
Tusapotiane sana kwa sababu vitu vizuri nimechunguza katika Isanamu TV kwenye YouTube, nimeona vitu vyenu viko vizuri sana, vipangilika vizuri.
Sasa.
Kwa hiyo niwaite tu Warundi ambao wanawapenda vitu vyetu, vitu vya Kiburundi, tusapotiane. Ukiona Isanamu TV ni ya kwetu, ni ya nyumbani. Kwa hiyo tuisupport pia.
Yeah.
Yeah.
Watu ambao wanatazama kwa muda kama huu, kama unataka kuifahamu hii sura ya bwana huyu akiwa anaigiza, wakupate vipi? Kama movie zako zinapostiwa wapi?
Yeah.
Kwa sababu hivi hatuwezi kuzipata studio, zinapatikana wapi?
Yeah. Hivi movie zangu kwa sasa zinapatikana kwenye TV mbili ambazo ni za kwangu binafsi. Kuna Mugisha TV, ukiandika Mugisha TV unapata kazi zangu, na Maadili TV huko utapata pia kazi zangu. Kwa sababu nataka nijaribu kugawa lugha, maanake kwenye Mugisha TV na mpango wa kuziweka kwenye lugha yetu ya taifa hasa, pamoja na kuwa ziko zimechangwa nyingi, lakini ni mpango wa kuweka kwenye movie zetu za taifa lugha ya taifa, alafu kwenye Maadili TV na tuna mpango wa kuweka movie za lugha ya Kiswahili, kwa sababu hatuwezi tukakaa kwenye lugha moja kama ng'ombe, haiwezekani.
Yeah. Mm-hmm.
Lazima tuzichange lugha mbili zote na watu wazoee kwamba tunalazimika kuongea lugha zote ambazo tunahakikisha kwamba ni lugha ambazo ziko katika mazingira ya maisha yetu.
Kweli.
Hicho ni kitu ambacho tunataka hasa tusaidie watu, hata kama Warundi ambao bado akili yao inawatuma kwamba Kiswahili lugha ya watu wa nje au watu ambao si Warundi. Si kweli. Sisi ni Warundi, hata kama tunaongea Kiswahili, lakini sisi bado tuko Warundi na tupo wazalendo na tutaendelea kusupport vya kwetu kama kawaida.
Asante sana.
Na mimi nashukuru zaidi.
Hii ilikuwa ni Talk Time ya Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Toure, niko pamoja na Mugisha. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube inaitwa ni Isanamu TV, au unaweza kutufollow kupitia Facebook page yetu, Instagram kwa kuandika Isanamu Media. Chao chao, asanteni sana.